Tumekuja kufagia nini? Uwanja. Tushasema sisi Yanga mpira mmeshuka, lazima muelewe. Mechi ya klabu bingwa mnapoteza nyumbani na hamwezi kuchomoa magoli tena. Huu msimu ndio mwaka wa shetani kwa Yanga. Huu msimu mwaka wa shetani. Kwenye ligi hii mechi ya tatu anapoteza. Kwenye ligi mechi mbili klabu bingwa anakufa. Kocha yule pale, kocha ankutoa Max. Wewe kocha unamtoa Max, wewe kocha na akili wewe. Max unamtoa ndio acheze nani? Acheze nani unamtoa Max? Kwa hiyo leo tumekuja kufagia uwanja, umeona ufagio? Tumekuja kufagia uwanja, kesho tucheze mechi. Bonanza wao lishaisha tayari, kesho mechi. Kesho mapema tunajua na Simba. So alisema kesho sio kupiga kura. Tunapiga kura tunajaza uwanja. Hii ndio Simba. Na huu msimu Yanga anamaliza ligi nafasi ya 4, msimu ujao klabu bingwa achezi. Nishasema. Amalizi. Mechi ya kirafiki ile. Nisikilize vizuri. Linapokuja swala la klabu bingwa, Ibenge mwenyewe kasema Simba sawa na Madrid, ligi kuu inaweza ikaharibu. Ligi kuu inaweza ikaharibu, ila klabu bingwa mechi inamaliza. Leo bonanza lishaisha na leo ndio mtajua kweli Yanga kiwango kimeshuka. Mpira uliopiga leo ngoni kwamba ni mpira uliopiga leo Waarabu. Waarabu wa Pemba, maana wa Pemba sio Waarabu. Waarabu tunacheza nao sisi hapa. Hawa wa Pemba leo wamepiga pira physical, unalijua pira physical? Pira physical mnalijua? Pira physical mnalijua? Zimepigwa magma and rocks. Density pass zilikuwa zinapigwa density pass and mass. Hapo pira iliyopigwa leo hapo. Pira velocity ndio pira iliyopigwa leo. Kwa hiyo wanayanga mjitathmini, timu yenu ishashuka kiwango. Huu msimu hamchukui ubingwa, ligi kuu mnamaliza nafasi ya 4. Simba is unstoppable, haizuiliki, huwezi kumzuia Simba. Kesho mje hapa kwenye mechi, kesho mje kwenye nini? Kwenye mechi tunaenda kufagia uwanja, tunaenda kutoa pale matunguli ilizi tunazitoa sisi hapa. Ndio Simba Sports, tunataka kuingaza Afrika msimu huu. Nashukuru.
Wanasema mpira ni matokeo ya dakika 90. Mbona umejipa matumaini ya ushindi siku ya kesho?
Nisikilize, sisi michuano si ni wakubwa sana kwenye michuano ya Kafu. Kafu si kutuambia wa saba tujabahatisha. Simba ni wakubwa, ishajieleza, tunajua mbinu za kucheza michuano ya Kafu. Yanga watakiwa wajifunze kupitia sisi, watufuate sisi, watuulize. Kuna mazao Yanga leo, kuna kitu kimewasibu, mimi jana nimekiongea. Hamna kitu kibaya kama kumwandalia mchezaji siku yake special. Wameweka Dube Day. Kwa hiyo Dube kwa ana force afunge yeye, kocha anamchezesha kilazima japo kashuka kiwango. Ilitakiwa mfanyie hesabu Dube, sio kumtoa Maxi. Nisikilize vizuri.
Dube kashuka.
Yanga walitakiwa wamfanyie hesabu Dube, sio Maxi, kwa sababu Maxi alikuwa ana perform anasaidia timu.